Allah, Tufungeni mwezi mwema umekuja kwa Islami, tuifungeni Ramadhani waliye na imani. Ukithibitisha kwa macho kuona muandamo, basi funga na kufungua uonapo mwezi. Vipi mimi nawe tumefunga kwa imani ama tumefunga tumemwachia Manani? Ramadhan, Ramadhan, Ramadhani, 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 Ramadhan, Ramadhani, Ramadhani.
Shoga yangu maidha leo umeelewa kweli wewe?
Nimeelewa sana hapo, amegusia mambo ya ndoa.
Yaani hadi raha.
Hapo hapo kwenye ndoa mimi ndo nilipopaelewa hapo.
Yaani kwanza mimi natamani yule Sheikh Omari yule angekuwepo. Asikie.
Asikie.
Yaani kwanza unajua nini? Yule shehe mimi ameniboa. Anataka kunioa mimi mke wa pili hivi kweli?
Eh.
Ramadhani tu imeanza kaoa.
Wewe unasema hivyo, wewe unasema hivyo.
Anataka kunioa mimi tena.
Naangalia hela kwa abu wangu. Hela ipo, mimi nafuata hela. Ramadhani ikiisha nitamwambia.
Mimi mwenzako siko tayari kuolewa mke wa pili.
Ah.
Yule mzee kashakuwa mzee sana kabisa. Sijui jana kalana nani uzee wake aniletee mimi.
Mi bado. Bado kijana yule. Ila sasa hivi Ramadhani. Ngoja Ramadhani ikiisha. Ramadhani ikiisha naweza nikamfikiria fikiria. Kama ana hela, maokoto tunaangalia maokoto sasa hivi shogangu. Ramadhani ngoja tuishe sasa hivi.
Eh?
Ramadhani ikiisha mimi naweza nikakubali.
Mwenzako ndoa za mitala siziwezi.
Bado yule.
Yule mzee hapana mimi.
Angalia. Angalia hela.
Hapana, ndoa za mitala mwenzako siziwezi. Kuolewa mke wa pili hapana.
Mimi naangalia hela. Kama hela ipo, mimi nafuata hela. Shogangu baadaye.
Haya sawa.
Baadaye utaniambia ukitaka kwenda kuchukua futari. Futari.
Haya poa.
Haya baadaye.
Haya.
Ah, poa.
Niambie Sabla.
Safi mambo.
Poa, vipi rafiki yangu?
Poa.
Niambie.
Ah, hapa jua kali, sogea basi kidogo hapo kivulini.
Labda sogee mbele hapo, maana hapa kwenye huko kwenye napo pia napa naona pajakaa vizuri.
Huku napojua tusogee kwa pale.
Kwa hapa sio? Ah, sawa. Kwa hiyo design ndio umekuja mida hii, maana muda ambao uliokuja ni muda mzuri sana, wote wametoka mpaka mida baadaye baadaye, mida ya kufuturu ndo wanarudi. Tumalize mambo yetu kama vile ambavyo nilivyokuambia, au unaniambiaje?
Yaani mimi hapa nilipo sina mudi ya chochote kile. Mimi ninachotaka hela. Mimi uko nadaiwa vikoba mara michezo, yani hapa kichwa changu hata kiko sawa. Mpaka kukufuata wewe ujue kweli amenikaa kuona. Sawa?
Sabla, mimi nijua kwa design umekuja ili mradi tu tumalize show.
Ah.
Umeona? Unajua kabisa mimi naamna wewe. Eh? Kwa hiyo design okay, poa. Kitu kimoja ambacho ninachotaka kukuambia. Ujue tatizo lenu nyinyi wanawake, mna kitu hichi kimoja, mnataka mwanamume atoe tu atoe tu, lakini nyinyi kumlizisha mwanamume mnakuwa mnashindwa. Kwa nini? Sasa mimi nitakupa wewe mpaka lini?
Ngoja nikuulize swali. Mimi kwani na watu wangapi? Mimi nakujua wewe tu. Hapo unatakiwa unipe. Mimi nikapewe na nani sasa usiponipa wewe?
Lakini na wewe mwenyewe si unatakiwa uniridhishe, na mimi mwenyewe nikaridhishwe na nani zaidi yako wewe?
Mimi nishakwambia sasa hivi siko sawa. Mimi kichwa changu kinawaza michezo watu wanaodaiwa huko vikoba, mimi nimefuata hela. Kwa nipe hela nikalipe, hayo mambo mengine tutajua huko mbele ya safari. Afu pia isitoshe, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe hata uogope unaongelea mambo hayo sasa hivi.
Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani unaujua wewe design. Hata kama sawa wewe unasema kwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, huwezi ukaniridhisha mimi. Na mimi mwezi mtukufu wa Ramadhani siwezi nikakuhudumia wewe mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiisha, mimi ndo nitakuhudumia.
Kwa hiyo unachotaka kumaanisha hapo ni nini?
Mimi nataka show.
Tuifunge ni Ramadhani.
Mimi hapa nilipo naomba hela nikalipe hela za watu. Afu mambo mengine tutafikiria.
Okay, sawa Sabla. Mimi nakupenda na ninakuhitaji na sihitaji kukupoteza wewe. Ila kwa sasa hivi hapa mimi sipo vizuri na yani sina hela. Ndio maana nilikuwa naiandaa hii zana yangu hii, kitendea kazi changu hichi kwa kikae sawa, alafu tena baadaye mimi naingia front. Nikiingia front nadhani kwa mazingira yote mimi nitapata, mimi nitakuletea.
Sasa sikia. Wewe nenda kapambane mpaka jioni umeniletea hiyo hela. Na hakikisha isipite leo.
Sasa hivyo ambavyo unavyosema kuhakikisha sipite leo, hivyo kwa unanifanyia hii sio?
Si ndio umesema unataka unaenda kupambana? Kwa hiyo mpaka jioni utakuwa umeshapata, kwa hiyo uniletee.
Eh, mimi ndo naenda. Okay, poa basi usijali. Mimi nitafanya vyovyote vile ambavyo ninavyotakiwa ili mradi mimi nikuletee. Lakini na wewe mwenyewe usisahau sasa. Mimi nahitaji hata nikuonje. Mimi sijakuonja toka tuanze mahusiano. Sasa mimi naishi vipi? Au unataka mimi design nikabe mtu kule nibake hivi na hivi, wakati mimi najua kabisa nina mtu wangu na mtu ambaye nampa mazingira yangu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Wewe kafanye kwanza nilichokwambia, niletee hiyo hela alafu mambo mengine tutafikiriana.
Ah, sawa, hamna shida. Mimi ngoja mimi nitaingia front leo. Nikiingia front leo najua chochote ambacho nitakachokipata mimi nitakuletea. Hata buku kama nikipata buku, nikipata buku mbili, sawa, hamna shida. Nitakuletea. Si chochote.
Hiyo buku naigawanyaje? Kwenye vikoba au kwenye mchezo?
Si
Wewe kapambana upate hela maana uniletee mimi nilipe, afu mambo mengine tutajuana.
Ah, poa, kuna deki yangu hivi nitaenda kuichukua kule kwa nani, kwa Chito, nitaenda kuuza, alafu tena tutajua jinsi gani tunavyofanya.
Sawa, nimekuelewa. Mimi naenda. Wewe hakikisha jioni umeniletea hiyo hela.
Haya, sawa, hamna shida. Yaani wanawake wa siku hizi kwa jinsi ambavyo walivyo, yaani wanataka yani wewe wale hela zako wewe, lakini wao wenyewe kusema labda design wakuridhishe, hakuna kitu kama hicho. Hasa maisha yao mpaka lini? Ah, hivi kweli hivi? Mimi kumuonja sijamuonja, lakini kunichuna na nichuna. He, design katika maisha haya kweli 99. Mungu kwanza. Poa, hamna shida.
Yaani ndio maana mimi nasema hivi, yani lazima nikulete wewe mwenyewe uangalie.
Kiwanja
Yaani na ndio maana nikakwambia kuanzia kule nyosha moja kwa moja hadi pale, afu ile unakuja nayo hadi chini hapa.
bondeni huko.
Yani kitu ambacho kijui wanakuambia ukitaka kuoa mwanamke maanisha, na kumaanisha kwake ndo kama hivi: nimekununulia kiwanja, nimenunua hizi tofali
Mbona matofali yana kijani ya muda mrefu?
hizi hizi.
Eh. Eh.
Aya, mke wangu, laiti ungejua, laiti ungejua kitu ambacho nimegombaniana na watu, nikaambia we, yani hizi tofali fanya kila kinachowezekana zije kwenye sehemu ya mke wangu kule kote.
Kwamba kule bondeni umesema wewe. Hapa maji vipi hivyo? Mbona mporomoko?
Hamna, yani kuhusu maji sio nini, hata usijali.
Gorofa litajengeka hapa.
Ah, we kama nilivyokuambia, yani ukisema kuhusu gorofa, si ukisema hapa nikudondoshe si msauzi, si ile nyingine mnaita nini ile, ni wewe tu.
Gorofa hapa litaenda na maji hapa. Sema nini? Ngoja Ramadhani iishi. Ramadhani ikiisha mambo atakaa fresh, lakini sasa hivi Ramadhani.
Feti, kitu ambacho unashindwa kukifahamu ni kitu kidogo sana. Yaani ukimwona mwanaume anajitoa, anakupambania, muoneshe. Sawa. Sasa wewe mtu anajitutumua, amekununulia kiwanja, amekununulia matofali, anataka kuinulie nyumba, alafu unasema ati oh, mpaka mwezi wa Ramadhani uishe. Fanya kila kinachowezekana. Ikifika saa 12 ile ule muda wa kufuturu, ukishafuturu, oh, saa 2 saa 3 Naomba tuonane sehemu yetu ile muhimu. Sawa mpenzi wangu.
Muda wa daku huo kuandaa.
Wewe ndo Mswahili.
Muda wa kuandaa daku tena huo.
Utaandaa hata saa 6, kwani daku nyinyi mnakula saa 7? Si mnakula saa 8 au saa 9?
Napika mapema ili watu wawahi kula.
Na kujitoa kote huko. Yaani kujitoa kote bado unaanza kuzungumzia masuala si daku, si nimefunga, si kitu gani?
Ngoja Ramadhani iishe.
Thamini mtu ambaye anaonesha.
Ramadhani ikiisha tafanya haya yote.
Na niliyajua hayo. Nashukuru, haya twende.
Muda kuandaa daku hiyo. Hayo saa 2 mimi niandaa daku.
Yaani hapo ndio tunapokosana mimi na wewe, na ndio maana kuna muda mwingine naambia mimi mkorofi, mimi sio mkorofi ila wewe.
Tufungeni mwezi mwema umekuja kwa Islami, tuifungeni Ramadhani kwa aliye na imani. Ukithibitisha kwa macho kuona muandamo, basi funga na kufungua uonapo mwezi. Vipi mimi nawe tumefunga kwa imani ama tumefunga
Karibu. Tupo huku. Karibu.
chia manani?
Upepo wa bahari, sijui niseme upepo wa nini, maana hata sielewi.
Karibu shemeji.
Asante.
Karibu sana.
Sasa.
Karibu, karibu kae.
Asante sana, nimekaribia bibie. Ngoja nivue na viatu kabisa, maana nilivyochoka.
Karibu. Na.
Acha. Allahu akbar. Habari za masiku, habari za hapa.
Salama tu. Safi tu za huko.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Acha kwanza nivue miwani kidogo ili nikuone vizuri. Umekuwa kiasi hicho, ili maisha yanaenda.
Ndio shemeji yangu, unajua miaka mingi sana.
Ni miaka mingi kweli sana.
Umeadimika miaka mingi sana. Umeondoka bado mwanao umemwacha mdogo sana. Ni miaka mingi sana.
Sasa hivi amekuwa njemba sasa hivi.
Baba sasa hivi tunakaribia kumuozesha.
Kweli? Mimi ninavyokuona wewe, hongera bwana. Ama kweli Mwenyezi Mungu mkubwa.
Mashallah.
Amina.
Karibu.
Asante, naona upo kwenye mwezi wa Ramadhani, maana ndio mwezi wetu.
Tunashukuru Mungu.
Haya, vipi dadako?
Dada bwana amesafiri.
Amesafiri? Ameenda wapi tena?
Sasa hivi anafanya biashara. Kwa hiyo ana biashara zake za kusafiri safiri.
Biashara.
Sasa hivi.
Amekuwa na kazi za kusafiri sasa hivi?
Anasafiri safiri ndio.
Isije kuwa watu wamenipiga chenga za mwili hapa.
Hasi umemwachia mwenyewe mzigo, sasa yeye afanyeje? Lazima na yeye ajishughulishe shughulishe kidogo.
Kweli eh?
Tokea umeibiwa bahati mbaya.
Maana kama shemeji yangu huko hivyo, wewe unafikiri huyo dada yako mimi sijamuona kitambo na nina hamu kweli ya kumuona mke wangu, sio mchezo.
Yupo, akirudi safari mtaonana.
Yeah. Unajua mimi nina wivu. Ukiniambia dada yako kasafiri huko alikokwenda huko siwezi jua kama anadili na kina nani.
Ungekuwa na wivu usingemwacha dada yangu kaenda South Africa.
Hapana, ni kweli mimi nilikwenda kusurvive na maisha. Lakini kiukweli kabisa yale maisha ya South Africa usikubali kuhadisiwa.
Ndio.
Na usiwe na mawazo ya kufikiria kwenda kule hata siku moja. Sio sehemu salama.
Sasa.
Nimepata taabu sana.
Nice.
Nimefight sana shemeji yangu. Nimekoswa na bunduki karibu ni nyingi. Lakini mpaka hivi leo nimerudi salama salimini, nimekukuta shemeji yangu umetao. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni kweli jambo la kumshukuru Mungu sana.
Aya. Na kiu ya maji. Mimi sijafunga eti.
Shemeji.
Lakini nitafunga sasa baada ya kuingia katika mji wetu wa Dar es Salaam.
Haya, hebu nipe kwanza hayo yaliyojiri huko South Africa.
Afrika Kusini huko ndo kama hivyo bwana. Afrika Kusini watu wanasemaga tu kwamba oh, sijui ile Ulaya ndogo, sijui namna gani nini, nataka niende Afrika Kusini, kifika kule maisha yangu yatakuwa mazuri na nini. Muongo. Maisha ni magumu na ni magumu, ni magumu kweli kweli. Nimefungwa mimi miaka karibuni 10. Unaona mimi nimechakana.
Ni kweli umecheka sana.
Na eti kama ningekuwa na maisha yangu mazuri kule huko singerudi na vitu vyote bwana.
Ni kweli.
Lakini nimekaa miaka 10 jela kule. Ile uzuri wa zile jela za kule bwana. Nakula vizuri, ndio maana unaona umwili.
Ila ni shida, jela ni jela tu bibie.
Ni kweli.
Ila namshukuru Mwenyezi Mungu nimetoka na nimerudi Tanzania hapa nimekukuta basi.
Alhamdulillah.
Amina.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kuwa umerudi salama.
Ndio. Ndio.
Jambo la kumshukuru Mungu sana.
Ndio.
Ya, Mungu anakupenda. Mpaka umefikia hatua hiyo shemeji yangu, umerudi salama, Mwenyezi Mungu anakupenda sana.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Mimi ninachopenda kukuambia kwa sasa, inabidi tu umche Mungu wako.
Ndio. Ndio.
Rudi kwa Mungu wako, fanya ibada. Isitoshe mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu shemeji, tukiwa tufunge, na ni mwezi mzuri kabisa wa kuomba toba.
Ndio. Ni kweli.
Na isitoshe tupo kwenye kumi la pili, kumi la maghfira. Mwenyezi Mungu anasamehe kwa kila mja wake anayemwomba msamaha.
Ni kweli.
Mradi tukuwa na imani na kurudi kwa Mola wako kwa dhati. Mungu anasamehe makosa yote.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeona? Kwa sababu umepitia mitihani mingi.
Ndio.
Mwenyezi Mungu amekunusuru katika mitihani yote. Umeona? Jambo la kumshukuru sana Mungu. Huu ni wakati wako sasa shemeji.
Shemeji wewe.
Uwe ndio uwe kama mwalimu.
Sasa umeolewa na ustazi nini? Mbona unaongea maneno mazuri namna hiyo? Hata Mwenyezi Mungu unaweza ukashangaa kuona pengine tunaye hapa.
Ni kweli wanapoongelewa maneno ya heri, Mwenyezi Mungu na malaika wote wanakuwepo.
Yeah.
Ni kweli, kwa sababu kama unahitaji mambo yawe mazuri na urudi katika mstari ambao wewe unauhitaji urudi, ni kumrejea Mungu tu.
Ni sawa.
Umeona?
Sawa sawa.
Mrejee Mungu wako, kila kitu Mwenyezi Mungu atakiweka sawa. Mwenyezi Mungu anasema niombeni nitawapa.
Kabisa. Basi inshallah mimi nimefurahi, lakini bado na masikitiko kidogo mpaka nione sura ya mke wangu.
Inshallah Mwenyezi Mungu tumwombee dua kwa alikoenda arudi salama. Basi inabidi uanze kufunga sasa.
Ndio.
Ufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu hujachelewa shemeji yangu.
Ni kweli.
Ufunge kumi la pili hili la maghfira, linakuja kumi la tatu la kuwekwa huru na moto.
Kweli. Ndio.
Mwezi mtukufu kama huo Ramadhani ukitokea kwa mwaka ukikukuta, basi ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Maana kuna watu wengine hawajaukuta mwezi wa Ramadhani, wako mbele ya haki. Unapopata bahati ya kukuta mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi unatakiwa utumie vizuri, maana haujui kama mwaka ujao utakukuta tena. Unajua shemeji yangu.
Basi sawa. Hapo nyumbani vipi? Kuna mtu mwingine au ni wewe tu ndio umekaa hapa, nyumba imefungwa?
Mimi tu niko peke yangu, wewe mwanao anakaa nyumbani sasa. Yupo kabisa.
Hata jina lenyewe basi nalikumbuka hilo jina la mtoto wangu hilo. Ehe.
Basi sawa shemeji, kuwekee maji ya kuoga.
Haina shida. Nitashukuru. Nitashukuru nipate maji nioge.
Ndio.
Najua nikishapumzika kidogo basi yale yote ulionifahamisha kuhusiana na toba ya mwezi wa Ramadhani, inshallah mimi nipo tayari shemeji yangu.
Sawa, basi ngoja nikuandalie maji.
Aya. Aya shemeji yangu. Shemeji. Shemeji yangu, mimi nipo.
Umeona? Yuko hii barabara hii fresh. Ah, mamdogo vipi?
Salama vipi?
Salama tu.
Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Design unajua hata mimi nataka nilipee nyumba hii hapa, ndio kwa nimemleta fundi huyu hapa, nataka niweke mazingira fresh tu. Akifanya kazi afanye kazi kwa uhakika.
Samahani. Yaani hapa kuna sitofahamu ambayo sielewi. Mimi nimekuja hapa kama fundi kuiangalia nyumba kwa sababu ya kuilipea, au nimekuja kama dalali kuikagua nyumba na hata kama kuifanya biashara.
Uwe tulia bwana, wewe mimi nimekuleta. Mimi hapa ndo nimekuleta, kwa hiyo natakiwa unisikilize mimi hapa kwa jinsi ambavyo ninavyoongea. Kwa hiyo usibadilishe mambo mengine.
Ninja kitu ambacho mimi nashindwa kuelewana na wewe, unajua huyu ni mama mkwe wangu. Yaani hata kama kuna jambo lolote linatokea analifahamu vizuri.
Mamdogo, mamdogo.
Wewe sikiliza, wewe nisikilize mimi. Mimi nimemleta huyu fundi acheki nyumba kwa jinsi ambavyo ilivyo, mimi nataka niliipe iwe mazingira ya kisasa zaidi. Sasa hivi nyumba imekaa ovyo ovyo hivi, imekaa kizamani.
Mkwe, kakwambia nini mpaka mmefika hapa?
Samahani mkwe wangu. Mimi naomba niwe mwazi pia niwe mkweli. Mama mkwe, nadhani mimi kama unavyonifahamu.
Ndio.
Sawa, shughuli zangu na biashara zangu. Nimeletwa hapa kwa sababu ya kuiangalia hii nyumba. Kama kuna chochote ama kuja kufanya biashara, kwa sababu nikishaiangalia naomba nimwambie ukweli. Mabosi zangu napokuwa naiposti nyumba au kuja kuiangalia mazingira, kama wao wanaamua kuivunja au kuja kuhamia.
Unaharibu.
Mkwe, nisikize nikwambie. Hapa nyumba haiuzwi. Hii nyumba haiuzwi. Na mwenyewe ametoka muda sio mrefu ameenda msikitini. Akirudi hapa, akikukuta na huyu mfuta bangi huyu anayekuja kuingiza kwenye mkenge, itakuwa matatizo mengine. Nakushauri tu usimsikilize huyu. Kwa chochote kile, usije akakwambia sijui nauza nyumba, sijui anafanya nini, nitapeli kwanza.
Mamangu, samahani kwa usumbufu. Yaani mpaka kwa kauli yako ambayo unaongea, hakuna biashara.
Hapa biashara
Sikiliza, nyumba haiuzwi.
Mimi nyumba mimi nauza.
Ya mimi nachotaka kuongea, naomba nisikilize.
Sikiliza.
Yaani kubalianeni. Yaani kila mtu akiwa mpo kwenye mlengo mmoja. Sawa? Mmekaa mmeongea kama bwana biashara inaweza kaendelea au biashara iendelee. Ishakuwa fresh, mtanitafuta. Ila hapa hakuna biashara, nyumba haiuzwi.
Dalali.
Wewe nyumba haiuzwi.
We tulia wewe, we dalali. We nini bwana wewe?
Hapa kuna kazi.
Tembea bwana, kwa dalali gani ukienda kwa dogi utakati? Wewe dalali wa kitu wewe utaenda hata getini uingii. Mimi nitawatafuta madalali wengine wakina Chibakesi, bonge la dalali. Mamdogo, umenifukuzia kabisa ndege wangu. Siwezi nikampata dalali mzuri kama yule pale ujue.
Hivi unachokifanya unaona ni sahihi kabisa? Eh? Hivi wewe wa kuuza nyumba wewe?
Mimi ndio lazima niuze hii nyumba. Sasa maisha hapa mimi nishachoka. Mimi nitaenda wapi? Mimi nataka niende Mantoni, mimi nataka niende mbele, mimi niende Canada. Maisha gani mimi nipate kuishi maisha?
Wewe wa kwenda Canada hujasoma, kazi yako kuvuta bangi, kukaba watu huko upate hela uende ukavute bangi. Hii nyumba ukiuza unaenda kufanyia nini?
Mimi nyumba nauza, tatizo lako kila kitu banki, kila kitu banki, yani kila kitu banki, kila kitu.
Ndio. Jenga ya kwako uende ukauze, sio hii ya dadangu.
Ah, wewe ulivyosema kwa design eti mwenye nyumba yupo sijui kaenda msikitini, bi mkubwa hayupo hapa. Mimi nimeachiwa umjengo mimi mwenyewe.
Hata kama hayupo,
Bi mkubwa yupo wapi sasa hivi hapa?
mamako anaishi wapi?
Bi mkubwa hayupo, sikashasafiri huko na mimi si ndo mwenye mjengo wangu.
Akirudi anafikia wapi? Ala. Mbona matatizo hivi? Utabadilika nini wewe lakini? Nah. Kuna mtihani huu jamani. Mungu. Wasaidie hawa watoto wetu.
Shemeji.
Nabia shemeji.
Vipi, mbona naona upo stand by? Unataka kwenda wapi tena?
Ah, niende wapi shemeji?
Ehe.
Eh?
Eh.
Kizaazaa kilichotokea hapa unafikiri kidogo? Eh? Na bora umerudi, yaani umechelewa kidogo tu.
Ehe.
Mwanao kaja na dalali hapa anataka auze nyumba.
Mwanao kaja na dalali anataka auze nyumba.
Ndiyo nyumba yako hii anataka auze.
Ni huyu huyu ambaye ulioniambia anaitwa Minja, sijui Minja.
Ninja anaitwa Ninja eh.
Ninja. Anataka auze nyumba kwa misili gani kwanza?
Eh.
Wewe sijaelewa hapo kabisa.
Anavuta bangi mwanao. Anakaba watu huko. Yaani anafanya vitu vya ajabu haifai. Na umechelewa, yani muda huu huu tukaondoka ungemkuta hapa. Kaja na dalali anataka kumuuzia nyumba. Nimemwambia dalali nyumba hii haiuzwi. Mwenyewe yupo atakuja muda sio mrefu.
Ama kweli sio staajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Haswa shemeji yangu.
Mimi nimetoka msikitini sasa hivi tena nakuja nakutana na janga kama hilo.
Eh.
Eh? Kwa hiyo alitaka kukupiga au ilikuwaje?
Ataanzia wapi kunipiga?
Ah, mimi nakuamini shemeji yangu, wewe uko shupavu.
Ataanzia wapi kunipiga?
Hii nyumba haiuzwi. Mimi nataka nikueleze kabisa shemeji yangu. Hii nyumba haiuzwi hata kwa jiwe moja, haiuzwi. Ya unajua mimi nilikotoka.
Kabisa shemeji.
Mimi nimepata shida kama nilivyokuhadisia, kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Nimekoswa na bunduki miaka 10 jela Afrika Kusini.
Nakumbuka.
Leo mtu aje niuzie nyumba yangu hii?
Haiwezekani.
Asubutu abadani, kamwe hataweza kuuza nyumba. Mimi ndio. Hebu tuondoke. Twende nyumbani.
Ah, sister vipi?
Safi kwema.
Kwema unatoka?
Eh, natoka.
Mimi nimekuja sister, sielewi.
Uelewi nini?
Je, inaniuma. Si unajua ninawaka kali kama hivi.
Yaani wewe mtoto wa kiume kabisa, yaani na mwezi mtukufu wa Ramadhani unasema eti njaa inaniuma kweli?
Sio hivyo dada, kisi unajua kama mimi mgonjwa na vidonda vya tumbo vinanisumbua.
Sasa hivi vidonda vyako vya tumbo vinahitaji ufunge.
Yaani na vidonda tena nifunge labda?
Funga afu uone kama vidonda vya tumbo vitakuuma.
Nifunge?
Funga ndio.
Hivi vidonda vyenyewe nikikosa tu kula hata ile rakaa moja tu, hiyo ya asubuhi, ya mchana au ya jioni, vinaniuma zaidi. Alafu tena ananiambia eti yo tena nifunge, yani nikae siku nzima masaa 12. Kwa hiyo dada,
Yaani wewe unanishangaza sana. Yaani una hata chembe ya aibu wewe. Alafu wewe ni mtoto wa kiume, tena kiongozi wa familia. Jua kali lote hili na Ramadhani hii. Kweli unasema njaa inauma?
Najua kama mimi ni mtoto wa kiume na ni kichwa cha familia, lakini haya maradhi yamenikuta, eh? Na ukizingatia mimi nafuata vitu vyote vyema vibaya nimeacha, nafanya vitu vizuri. Sinywi pombe, sasa hivi sio mtu wa wanawake. Eh? Lakini hili swala la kufunga ndo limenishinda.
Yaani wewe kidogo na utindio wa ubongo inavyoonekana.
Usifanye hivyo, kumbuka tumebaki wawili tu. Mimi nitamfuata nani mwingine kumlinda zaidi yako?
Sasa ni hivi, ukitaka kuja hapa kwangu huo umefunga. Sijui unanielewa hapo? Kama haujafunga hapa usikanyage, yaani uone paa, upite huko. Yaani hapa simtaki mtu ambaye hajafunga.
Kwa hiyo dada ananifukuza,
Ah, kwenda bana.
Sema poa, lakini tangu muona huyu jamaa ndio mbadilika sana.
Sawa, haya nenda.
Unanifukuza?
Njoo baadaye uje kufuturu. Sawa?
Poa, haina noma.
Haya, safari njema. Lo. Yaani janaume zima, janaume la maana kabisa. Nasikitisha hii.
Tufungeni mwezi mwema umekuja kwa Islami, tuifungeni Ramadhani kwa aliye na imani. Ukithibitisha kwa macho kuona muandamo, basi funga na kufungua uonapo mwezi. Vipi mimi nawe tumefunga kwa imani ama tumefunga tumemwachia Manani? Ramadhan, Ramadhan, Ramadhani, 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 Ramadhan, Ramadhani.
Mwezi huu wa Ramadhani ukiisha, nimeamua nikuoe basi. Sitaki tena kuishi mbali na wewe.
Usinitafute tena mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu huwezi kunisaidia mpaka kazini.
Kipindi chote hicho sababu. Lakini tuachane na hilo. Sabla, mimi sitaki nikukose. Na nimeamua kukuoa. Mwezi wa Ramadhani tukisha na mimi njaa, sababu nimeshatengeneza na nishaongea na mshikaji au mshenga. Tutakuja kwenu. Unaelewa Sabla?
Mimi nachoomba tu mpaka mwezi mtukufu utakapoisha mimi naenda. Afu hili jua ni kali sana. Mimi naonekana nani nimesimama hapa afu ni
Tuachane na hiyo bwana, sio mpaka kwamba nimekupa pesa afu ndio ukalale na wewe. Hapana. Hilo tuliache kama lilivyo. Sawa mama?
Nimekuelewa, ndio maana nimekuambia usinitafute tena mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi dhambi sitaki tena.
Sawa, haina shida. Kama ndio mfumo wenyewe ndio hivyo, hamna tatizo. Kwa sababu mimi siwezi kukuacha nikiangalia umbo lako, nikiangalia afu kwa kazi uliyokuwa unanionyesha. Kweli sikuweza kuivumilia. Sawa mama?
Sawa.
Ramadhani, Ramadhani, Ramadhan, Ramadhan, mwezi mwema ulimwenguni. Ramadhan, Ramadhani, mwezi mwema.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu ametujalia kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao una fadhila nyingi sana ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka zinapatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza ya kwamba katika hadithi yake mwezi wa Ramadhani umegawanyika katika mafungu matatu. Fungu la kwanza rehma, fungu la pili maghfira, na fungu la tatu itqun minan nar. Kwa hiyo tuzitafute rehma zake Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anayapenda na anayaridhia. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.